Hujambo mtazamaji wa UBC TV na kukaribisha katika taarifa hii ya habari. Naitwa Bella Masangano. Katika habari yetu ya kwanza tunaarifiwa kwamba mkurugenzi wa shirika la UNEP nchini Uganda National Expanded Program on Immunization inayojikita katika masuala kuhusiana na chanjo, Dr. Driwale Alfred amearifu kwamba chanjo ya COVID-19 ya AstraZeneca ni salama, lakini sio kwa 100%, kwani kuna watu wengine ambayo chanjo hiyo hushindwa kuimarisha kinga katika miili yao. Kulingana na mtaalamu huyo wa afya, watu wanahimizwa kupata dozi mbili ya chanjo ya AstraZeneca kupunguza nguvu ya virusi vya korona miilini mwao. Mengi yamesemwa kuhusiana na dozi hiyo ya AstraZeneca hasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini mtaalamu wa afya anafafanua zaidi kuhusiana na suala hilo.
So it prevents severe forms of disease which will require hospitalization, which will require intubation, and which will eventually progress maybe to death. There are people who still, in spite of their vaccination status, have been found positive. There are those who have developed severe forms of disease, and indeed, there are those who have died. You see, vaccination is the act of giving the vaccine. Getting immunized is your body reacting and building antibodies ready to defend. There are people, when they're vaccinated, their bodies will not make use of the vaccine. And when we say the efficacy is not 100%, it means when you vaccinate 100 people, out of the 100, you may get 10 people who will not make use of the vaccine.
Wafanyabiashara na wamiliki wa maduka eneo la kibiashara lililopo mjini Kampala wanahofia kwamba huenda leo usiku Rais Museveni katika hotuba yake kwa taifa akatangaza tena amri ya kutotoka nyumbani ama lockdown. Wafanya biashara hao wanasema heri wafuate masharti dhidi ya COVID-19 kuliko kufungiwa tena biashara zao katika lockdown. Tunaomba radhi mtazamaji, naona story hiyo kidogo bado inaendelea kutengenezwa. Na zaidi ya malori ya mizigo 400 yamekwama eneo la mpakani mwa Uganda na Rwanda la Mirama Hills kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya wanaowajibika na vipimo vya COVID-19. Wahudumu hao wa afya wanadai kwamba wamechelewa kulipwa mishahara na marupurupu yao tangu Oktoba mwaka jana, ambapo pia vifaa vya kinga walivyonavyo havitoshi.
Bottle of water. Even have 1,000 to buy a bottle of water. This is unfortunate. But we know our president is not in the know. If he had known this, he would come, or he would have come for our rescue. I'm sure, 100% sure, that our president is not aware that health workers at points of entry are not paid. He would have said something. Like orphans. You report, you can't get a feedback. And in communication channels, feedback is very important. If they had told us that maybe you are there, or you shall get whatever it takes, or we are just stuck, then we would be calm. But how do you keep promising someone from November? This is now June. You keep promising someone November, December, January, up to June. Nothing.
Border situmanyi lwaki tulinga abatali bannansi.
Ne bana bw'oba nga tuli munansi wano tugenda e Kenya tetusasula bino bino nebipapula tetubisasula e Kenya, tubisasula wano mu Uganda ne Rwanda. E Burundi tebabisasula bino.
Unaowalinda wanaume dhidi ya vitendo vya ukatili wa kinyumbani, Men's Forum, umetoa wito kwa serikali kuwaunga mkono kifedha kina baba ambao mara nyingi ni viongozi wa familia ili waweze kutunza familia zao wakati huu ambapo baadhi ya shughuli zimefungwa kuepusha kuenea kwa wimbi la pili la COVID-19. Mara ya kwanza kwa amri ya kutotoka nyumbani kutangazwa ilikuwa mwezi Machi mwaka jana, ambapo makampuni na mashirika mbalimbali walichanga pesa na kutoa misaada mingine kuwasaidia wananchi kukidhi mahitaji ya kila siku.
In the first wave of COVID-19, government gave out food to a number of families, mainly in urban areas, to support them go through these harsh times of lockdown due to COVID-19. Men's Forum Against Domestic Violence are advocating for more relief to support families go through the second wave of COVID-19 pandemic other than providing them food. The program's manager, Men's Forum, Robert Ndaula, however, says during the first time government was giving out food, not all families were supported.
To do more consultations, especially about this new sexual offences bill that has caused mixed reactions among Ugandans. Members of Parliament must consult more.
Tunaomba radhi kwa hilo, kwani kidogo mambo yamechanganywa hapa studio, lakini inaendelea kukupa habari inayofuata ambayo inasema kwamba wafanyabiashara na wamiliki wa maduka eneo la kibiashara la mjini Kampala wanahofia kwamba huenda leo usiku Rais Yoweri Museveni katika hotuba yake kwa taifa akatangaza tena amri ya kutotoka nyumbani ama lockdown. Wafanya biashara hao wanasema heri wafuate masharti dhidi ya COVID-19 kuliko kufungiwa tena biashara zao katika lockdown.
Rais Yoweri Museveni anatarajia kuhutubia taifa leo saa 2 usiku kuhusiana na hali ya COVID-19 nchini. Wananchi kwa ujumla wakiwemo na wafanyabiashara wana wasiwasi, wengi wao wakijaribu kutafakari nini atakachokisema rais.
This is a very serious situation, almost impossible situation, because the situation in Kampala is that people in Kampala buy food for their survival, they pay rent for their homes, and they pay rent from where they work from or operate their businesses from. At the same time, they are heavily indebted from the commercial banks.
Bakyaggalawo kuba bano abantu bakulu bonna bamanyi ekigenda mu maaso, olwedde balina empisa, masiki bazambala, kaakati babaleke beeyiye.
Wafanyabiashara wanamuomba Rais Museveni asitangaze tena amri ya kusalia nyumbani ya lockdown, kwani itawaathiri kibiashara, ambapo kukidhi mahitaji ya familia kutakuwa kugumu kwao. Mmoja wa wamiliki wa majengo ya maduka katika eneo la kibiashara la mjini Kampala, Kalunji Moses, anaarifu kwamba hatomsamehe mpangaji yeyote wa maduka yake ulipaji kodi endapo mpangaji huyo atataka kurudi na kuendelea kupanga katika maduka yake kama lockdown itatangazwa.
Landlords have got mortgages in commercial banks where we are supposed to pay loans on a monthly basis. Likewise, we expect to get this money from our tenants. And if buildings are locked, then we shall not be able to collect rent from the tenants. As a result, arrears will accumulate in terms of loans.
Kubanga abantu abali bagula ebintu abavanga mu byalo, tukyalinayo tugenda mu byalo, tusibye tutudde. Nze ndi wa bodaboda wuyo lunaku lulamba siguzaadde omusaaze n'ogu kitegeeza abaana nabawaaki ggalawo, manye nti waggalawo ggalirawo ddala.
Awali katika hotuba yake wiki moja iliyopita, Rais Museveni alionya kwamba kama wafanyabiashara hawatotii maagizo ya Wizara ya Afya ya kujikinga na janga la COVID-19, basi watafungiwa biashara zao kwa muda kuepusha kusambaa kwa COVID-19.
Na kinachofuata hivi sasa, mtazamaji, ni kwamba na kupeleka studio ya matangazo, kisha nitarejea na habari iliyobaki.
What does it mean to be closer together? It's taking the last bus home for a surprise visit. Closer Together is strangers finding a connection. It's bringing home something much more than a box. It's the warmth of home or the beginning of something new. There's magic in sharing the things that we love, because it's those things that bring us close together.
It's Freaky Friday from Airtel. Buy or gift. Buy or gift.
Get freaky too! Dial *149*10# to load a Freaky Friday bundle for you to enjoy the best offers on voice and data.
To buy a bundle for friends and family, dial *149*10*4#. Freaky Friday with Airtel. Buy or gift a bundle today. Dial *149*10# to get started. Airtel, the smartphone network.
Ekya COVID-19 kijja kuggwa. If we get vaccinated now, observe social distancing, wear masks properly, sanitize or wash our hands with soap and water regularly. Together we can defeat this enemy.
Katika habari ya kimataifa, viongozi mbalimbali wa Afrika wanaendelea kumwomboleza mwasisi wa taifa la Zambia marehemu Kenneth Kaunda ambaye alifariki kwa ugonjwa wa nimonia akiwa na umri wa miaka 97. Kaunda alifariki jana akiwa anapatiwa matibabu ya maradhi hayo. Siku tatu zilizopita marehemu alikuwa amelazwa katika hospitali ya kijeshi mjini Lusaka, na maafisa hata hivyo hawakuweka wazi maradhi yaliyokuwa yakimsumbua, lakini yalibainika wakati taifa hilo la kusini mwa Afrika likishuhudia kuongezeka kwa maambukizi ya maradhi ya COVID-19. Na mtazamaji wa UBC TV, shukran sana kwa kutizama taarifa hii mwanzo hadi mwisho, na kutakia wikendi njema na Mungu akubariki.